Fi suduri nasi minal jinna, wawe watu wawe mashetani, wasikutoe kwenye mpango wako mkakati. Kul amantu billah, unachotakiwa sema kuwa we ni muumini, thumma staqim, kisha kuwa na msimamo wa sawasawa kwenye kile ulichokisema. Unatafuta ilmu, basi usiumbe. Thumma staqim, usiumbe. Na wewe mwenye channel yako hii umeamua unafanya kazi ya kurekodi mambo ya dini ili usambaze, na kama riziki Allah akupitishie katika kazi yako. Qul amantu billah thumma istaqim. Siku utakuja kushawishika, utaenda kurekodi taarabu. Njaa impendezi mtu kama suti. Qul amantu billahi thumma istaqim. Ni kweli kwa ajili ya dini au Ramadhani kidogo ndo shetani tunasema kafungwa minyororo, eh? Lakini wewe kumbe chaneli yako kazi yake inakwenda kurekodi buzuki. Qul amantu billahi thumma, kwa sababu gani? Ilaihi turjaun. Fanya kazi yako ya kurekodi, lakini unachotakiwa ujue ilaihi turjaun, kwake tu Allah jalla subhana ndiko mtakako rejeshwa. Chaneli yako unarekodi nini na unarekodi vipi? Jana tulisema Khidma alikuwepo kule wapi kule Kigamboni vile au Reli Faila na Adhima. Tulisema usitumie vibaya chaneli yako ukagombanisha watu ukaleta fitna katika jamii. Ndio ile ya kukata kipande fulani na kipande fulani, unamwaga fitna katika jamii. Ilaihi turjaun. Unatengeneza klipu kwa ajili ya viewers. Kaa ukijua kwake tu Allah mtafanya nini? Mtarejeshwa. Wewe ni sawa na mwandishi aliandika kitabu na wewe una rekodi. Siku hizi tofauti na miaka hiyo, ujue inadumu shatupia. Basi jue wewe sawa sawa na mwandishi. Wama min katibin illa sayafna wa yabqa ad-dahra ma katabat yadahu fala taktub bikaffika ghayra shay'in yasurruka fil qiyamati an tarahu. Hakuna mwandishi yoyote, hakuna mwana mtandao yoyote, mwana media, isipokuwa ajue lazima atakufa, lakini kile alichorekodi ama alichoandika kitabaki milele. Wayabqa dahra ma katabat yada. Wewe ushaondoka, yale uliyoyatubia YouTube, sijui Faisal Buku, sijui nani, yale yanadumu wakati upo kaburini. Sasa fala taktub bikafika ghaira shay'in, usiandike kwa mkono wako wala usirikodi kwa kamera yako isipokuwa kile ambacho yasuruka fil qiyamati antarahu, kitakwenda kukufurahisha siku ya kiyama kukiona, ukiamba bwana we, hii ilikuwa rekodi yako. Unaoneshwa rekodi yako uliyorekodi chura. Naam, umerekodi chura, kavaa kile kidubuana kile wanaita kijora, kijera kile kijora au kijera hicho, alafu katia maji imenasia nasia, afu akafanya kama kibonde kidogo cha nyamaruba jombo. Unaweza ukakuta iliyo rekodi hiyo katupia YouTube ni channel ya Muislamu. Ni channel ya nani? Muislamu ambaye aya tuliyoisoma leo au tunayoisoma leo kaisikia na kaambiwa yeye, fabtaghu inda Allahi rizqa moja, tafuteni riziki zenu mbele ya nani? Msitafute kwingine. Waabuduhu, na muabuduni Allah, washkuru la, na mshukuruni Allah kwa kila kitu alichowapeni, kiwe kikubwa kiwe kidogo, mshukuruni Mwenyezi Mungu. Na la tatu wakaambiwaje Muislamu huyo? Ilaihi turjaun, lakini bado anarekodi chura.
Amerekod, ana mashine ya music, anakera watu kitongoji kizima, waliowazima na wenye ugonjwa. Buzuki, mziki unaunguruma mpaka chini ya ardhi, unausikia uvunguni kwenye nyumba yako. Kama una ndugu yako ana matatizo ya presha, malaria, usiku wote utakuwa mgumu kwake. Lakini mwenye hiyo nani music system ni nani? Muislamu. Fabtaghu inda Allahi rizqa, jamani. Kama ipo ipo tu, tunakokwenda siko, na kwake Mungu ndiko tutakakorejeshwa. Wa in tukadhibu, Allah anasema wa in.